Kwa upande mwingine, vita ya nafasi ya pili inabaki kwa Azam pamoja na Simba ambao sasa kwenye michezo ijayo, Azam ambaye ana michezo kadhaa na Simba ambaye bado ana Azam ana michezo mitatu mkononi, lakini Simba bado ana michezo minne mkononi ambayo itakuwa na jumla ya alama 12. Kwa sasa ana alama 57 Simba huyo. Kwenye alama hizo 57 akishinda michezo yake yote minne, maana yake atakuwa na alama ambazo zitakuwa zimefika 69. Kwa hiyo alama 66 na tisa ambazo atakuwa nazo zitakuwa ni alama sawa na endapo Azam atashinda michezo yake yote iliyobaki, michezo mitatu ambayo itakuwa na jumla ya alama 9. Kwa hiyo kwa sasa na alama 60, ikitokea ameshinda zote basi atafikisha alama 69. Sasa ikatokea wamelingana alama Simba pamoja na Azam, kitakachoangaliwa basi moja kwa moja wataenda kwenye goal difference, ambapo mpaka sasa hivi Azam ana goal difference ya 34 huku Simba yeye ni 27. Hapa tunazungumzia uwiano wa magoli bila shaka. Azam amefunga magoli 54, ameruhusu magoli 20, huku Simba akifunga magoli 51 na kuruhusu magoli 24 bila shaka kabisa. Na michezo inayofuata kwa upande wa Simba, tarehe 21 atacheza na Geita Gold ambayo itakuwa ni bila shaka ni Jumatatu ijayo kama sikosei. Kitu kama hicho. Atacheza na Geita Gold, kumradhi, itakuwa ni Mei 16 ambapo atacheza na Dodoma Jiji. Alafu Jumatatu ambayo nimeizungumza ndo atacheza na Geita Gold. Mchezo wa Dodoma Jiji utakuwa ni wa ugenini, lakini Geita Gold atakuja kucheza nyumbani. Atacheza pia na KMC tarehe 25, kwa maana siku mbili baadaye kama sio nne, yes, 21, 22 ni siku nne bana. Da, hizi hesabu nazo. Alafu tarehe 28 atacheza na JKT Tanzania ambayo siku hiyo bila shaka itakuwa ndio siku ya kuhitimisha ama kumaliza kabisa mzunguko wa ligi kuu. Kwa upande wa Azam yeye atacheza mchezo Mei 20 dhidi ya JKT Tanzania, itakuwa ugenini bila shaka ni kwenye uwanja wa Meja Jenerali Isamuhyo. Mchezo mwingine atamkaribisha Kagera Sugar Mei 25 na Mei 28 atamaliza na Geita Gold. Tazama mchezo hii kwa maana michezo ya Azam, Geita Gold, Kagera na JKT Tanzania. Timu hizi kwa kwanza na Geita Gold anapambana kujinusuru kutoka kwenye wimbi la kushuka daraja, na michezo yake amekuwa akitoa sare na kupoteza, kwa hiyo yupo kwenye wakati mgumu pia. Kwa ni moja kati ya timu ambazo zinapambana ili angalau kujiweka kwenye nafasi nzuri. Mchezo mwingine ni dhidi ya Kagera Sugar ambayo ukimtazama Kagera Sugar yupo kwenye nafasi ya tisa. Sasa nafasi ya tisa ana alama zake 31. Maana yake anatazamia pengine akishinda michezo yake mitatu iliyobaki anaweza akavuna alama 40, ambapo kwenye alama 40 sasa hivi hakuna timu nyingine ambayo imezifikia ukitoa Simba, Azam na Yanga. Maana yake Coastal Union akiwa kwenye nafasi ya nne ana alama 37. Kwa hiyo Kagera Sugar pengine na yeye anatamani zaidi kwenye nafasi ya saba, sita, tano mpaka nafasi ya nne, ambapo pengine nafasi ya nne inaweza ikawa ngumu sana kutokana na Coastal Union ameshasogea zaidi. Mchezo mwingine ambao atacheza na JKT Tanzania kwenye ligi kuu sasa hivi, JKT Tanzania yuko nafasi ya nane akiwa tayari amevuna alama 31 sawa sawa na Kagera Sugar, na yeye ana matamanio hapo juu, lakini pamoja na kuwa na alama 31, timu ambazo ziko chini yao ambazo zinapambana zisishuke daraja. Ukimtazama Geita Gold ana alama 24 na yupo kwenye nafasi ya 15, maana yake muda wowote ule mambo yanaweza yakaharibika. Ukimtazama Mtibwa Sugar kwenye nafasi ya mwisho akikatokea ameshinda mechi tatu zijazo, maana yake atakuwa na alama 29 kwenye nafasi ya 13 ama 12. Sasa na yeye anapambana kwa namna yake, japo hali ni ngumu kweli kweli kwa upande wa Mtibwa Sugar, iko hivyo. Lakini ukitazama michezo ya Simba, timu ambazo zipo ni JKT Tanzania ambayo tumekwisha kuizungumzia kwa upande wa Azam, lakini Geita Gold pia ambayo tumeizungumzia kwa upande wa Azam. Mechi nyingine ni mechi ijayo dhidi ya Dodoma Jiji. Ukimtazama Dodoma kwa sasa hivi yupo kwenye nafasi ya 12, ana alama 29, anapambana asiweze kukuta pengine kushuka daraja. Kwa hiyo ni moja kati ya timu ambazo kwa sasa huenda zikiwa kwenye mchezo zinatamani zaidi kufanya makubwa zaidi ya kawaida. Mechi nyingine ni dhidi ya KMC Ambao sasa hivi wanashika nafasi ya sita, wana alama 33. Sasa hawa wanachokipambania ni nafasi ya nne pamoja na Tanzania Prisons. Nafasi ya nne maana yake wanapambana, ikatokea wamepata ama wameingia kwenye nafasi ya nne, basi wana namna yoyote ambayo inawasaidia pengine kwenda kucheza hatua ya kwa maana kwenda kucheza CAF Confederation Cup ikitokea hivyo kwenye nafasi hizo nne, kwa sababu ni zifuatazo. Sababu ya kwanza ni Yanga inatafuta mwenzake wa kushiriki. Ikitokea Young Azam amefanikiwa kumaliza nafasi ya pili, basi Yanga na Azam wote hawa wapo hatua ya nusu fainali ya kombe la shirikisho ambalo ndilo linakata tiketi ya bingwa kwenda kushiriki kombe la shirikisho Afrika. Timu nyingine ndo hizo ambazo kwa hiyo ikatokea KMC akaingia kwenye hiyo nafasi, basi kuna uwezekano wa namna yote ile akaenda kushiriki huko. Kwa hiyo ni kitu ambacho anakitamani zaidi. Kingine, kila timu inatamani kusogea juu zaidi ili kujiweka kwenye nafasi nzuri ya kuweza kupata pesa, kwa maana kila nafasi ina kinono chake. Kwa hiyo vita ya nafasi ya pili na ya tatu inategemeana na vita ya hizi timu nyingine ambazo zinapambana kuto kushuka daraja pamoja na kujinusuru. Lakini kwa upande wa Mtibwa Sugar, wao sasa habari sio shwari kabisa. Wana michezo dhidi ya Namungo ambao watachezwa nyumbani, mchezo dhidi ya Mashujaa ambayo watakuwa ugenini, mchezo dhidi ya Ihefu ambayo watakuwa ugenini. Kwa hiyo habari ya Mtibwa ni ngumu kweli kweli kuizungumzia hapa Ligi Kuu Tanzania Bara. Bana, Ligi Kuu ndo hiyo hapo na mambo ndo hayo hapo mazito, lakini hakuna namna, inabidi kuvumiliwa, inabidi tuyatazame mpaka mwisho yanaenda kuishia wapi.